Kama unavyojua Azam walikuwa na kibarua cha kumenyana na klabu kutoka pale nchini Kongo ambapo walikuwa wanamenyana na Maniema na kufanya mechi ya jana iweze kumalizika kwa Azam kushinda goli 1-0 hapo nyumbani kwenye uwanja wao wa Azam Complex, ambapo mchezo wao wa kwanza walivyokutana pia Maniema aliweza kushinda goli 2-0. Kwa hiyo ukiangalia head to head tayari Maniema inambeba, lakini kwenye kundi lao Wydad Casablanca yeye ameshapita moja kwa moja akiwa na alama zake 12, huku Maniema ana alama 9 na Azam ana alama 9, huku Nairobi United kutoka pale 254 nchini Kenya akiwa hana alama yoyote, yaani kwamba ana alama 0. Na mchezo wa mwisho unaenda kumkutanisha Azam na Wydad de Casablanca, huku Maniema yeye anakutana na Nairobi United. Lakini kwa alama hizi Azam anahitaji ushindi wa moja kwa moja ili aweze kupita kwenye hatua inayofuata, lakini Maniema pia anahitaji kushinda ili aweze kupita kwenye hatua inayofuata, na kama timu zote zitaweza kutoa sare, basi Maniema atakuwa anapita moja kwa moja. Kwa hiyo Azam kwake no excuse, inabidi aweze kushinda, alafu amwombee mabaya na Maniema kwamba aweze kupoteza mchezo huo. Sasa je, Azamu anakwenda ugenini nchini Morocco kukutana na Wydad Casablanca ya kina Ben Yedder na Hakimi Ziyech. Je, unahisi Azamu ataweza kufua dafu kwa Wydad Casablanca Kakanjeliko? Lakini ukiachana na hiyo Nairobi United ambaye hana point yoyote, hajashinda mchezo wote wala kutoa sare, anakutana na Maniema ambaye anafanya vizuri na aliweza kumpiga Wydad akiwa nyumbani kwake. Je, unahisi mchezo huu unakwenda kuwa namna gani na unaionaje nafasi ya Azam kufuzu kuingia hatua inayofuata ikiwa pointi zao ziko hivi na mechi zinazokuja zipo katika mpangilio huo? Karibu.
Asante sana. Kwanza Azamu anakwenda kukutana na timu bora, anakwenda kukutana na timu bora, lakini Wydad Casablanca, ambapo Wydad Casablanca ndo anayeongoza kundi kwa maana pointi 12 ni kwa hiyo yeye moja kwa moja kwa maana amefuzu.
Timu bora Wydad Casablanca. Amepita.
Azamu tunasema hajafuzu bado kwa sababu ana pointi 9, kwa maana akifuatia na Maniema naye ana pointi 9.
9.
Lakini ninachokiona kwenye hii mechi kwa maana ya Wydad na Azam, mimi nafikiri ili Azam waweze kufanya vizuri, otherwise labda naweza nikasema kocha kwa sababu ya uzoefu wake alionao na Ibenge na mbinu ambazo Ibenge ni kocha mzuri ambao kimsingi hatuwezi tukambeza lazima, kwa sababu ameweka kitu kikubwa sana, kwenye soka letu la Afrika, kaweka kitu kikubwa sana, na kimsingi naweza nikasema Ibenge sio kocha wa kumbeza kwa kiasi wa kutabirika, sio wa kumbeza sana.
Bwana Florentino Ibenge. Tukambeza. Soka la Afrika. Wa kutabirika,
Kwa hiyo Azamu wakivuka kwa Wydad, Azamu kocha ndiyo atakuwa amehusika moja kwa moja.
Amehusika moja kwa moja.
Kwa mimi nikitizama kwenye mechi ya Azam pamoja na Wydad, nafikiri kwamba karata za kocha ndio zinaweza zikawavusha Azam.
Kwa hiyo bado unampa Azam nafasi ya kuweza kufanya vizuri na kufuzu katika hatua inayofuata.
No, simpi nafasi ya moja kwa moja. Ni mechi ngumu, simpi nafasi ya moja kwa moja, ila ninachokizungumzia au ninachojaribu kukizungumzia kwamba matokeo mazuri watakayopata Azamu na yakafanya wakavuka, maanake ni karata atakazozichanga Florent Ibenge. Akichanga karata vizuri, karata yake akichanga vizuri ndio inaweza ikafanya Azam wakavuka.
Ikamvusha, yes. Karata nzuri ya Florentino Ibenge ndiyo itakayoweza kumvusha Azam, ukizingatia Ibenge ameshabeba ubingwa wa Afrika akiwa na TP Mazembe na amecheza mashindano makubwa akiwa na timu ya Al Hilal ya pale Sudani.
Yeah.
Kwa hiyo sio kocha wa kawaida katika kumfikiria kwamba anaweza kufanya vizuri vibaya, na ukizingatia Azam wamekuwa wakiishia kwenye hatua za preliminary round, kwa maana ya kwamba ile michezo ya kwanza ya kucheza ufuzu ili uingie hatua ya makundi wao walikuwa wakitoka, lakini toka aje Yeye ameweza kuwavusha na kuwapeleka hatua ya makundi, na sio tu kuwapeleka hatua ya makundi, kawapeleka wawe washindani, kwa sababu wanapumuliana visogoni yeye na Maniema, lakini pia na Wydad anaona kwamba ni timu zenye kasi, kwa sababu akipoteza alafu hao wote wakashinda watakuwa wamelingana pointi wote watatu.
Yeah.
Nikwambie tu hii ni sport. Nikwambie tu hii ni Hotbiz TV na mimi ni Remi Redima, na leo nilikuwa na chambuzi langu, chambuzi la kimataifa bwana Angelico. Tulikuwa tunakuletea dondoo za michezo iliyopita wiki hii iliyopita. Yes, na nikwambie tu usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii tunaokwenda kwa jina la Hotbiz TV, na kwenye mitandao mingine kama Instagram na TikTok tunakwenda kwa jina hilo hilo la Hotbiz. Kwenye YouTube usisahau kututafuta kwa jina hilo la Hotbiz TV, na usiache kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili uweze kuendelea kuwa mwanafamilia wa Hotbiz TV. Nenda dondosha maoni yako kwenye upande wa comment section, utuambie na wewe hii michezo uliweza kuionaje. Until next time, this is Remi Redima and this is Angelico. Bye bye.